Kwa majina naitwa John Sterling Mpeka au kwa jina la maarufu sana naitwa Mzee Babu Master. Mimi kero yangu ya muda mrefu mheshimiwa, kero yangu mimi niko upande wa TASAF. TASAF mimi na watoto yatima wanne, baba wao amefariki. Wakaja watu wa TASAF wakasajili wale watoto wakawaangalia, wakaja mara pili wakasema sasa tutaandika kweli wapate msaada ili wasome. Basi wakapata msaada, wakawa wanachukua pesa pale za kununua madaftari, kalamu na mambo mengine. Bahati mbaya mama yangu alifariki mkoani, nikaenda kule, narudi mke wangu anasema kaja hapa mwenyekiti kasema nyinyi TASAF basi hamna. Kwa hiyo katunyang'anya kila kitu tunachofanya, tunachochukulia TASAF kampa, kaondoka nacho. Nikamwambia kwa nini? Nikamfuata ofisi ya serikali ya mtaa.
Unakaa mtaa gani?
Mimi nakaa mtaa Kisiwani mheshimiwa, Mburahati Kisiwani.
Umefaidika kwa TASAF kwa miaka mingapi?
Miezi miwili si mitatu tu basi mheshimiwa.
Miezi miwili.
Ndio.
Na ulikuwa unapata shilingi ngapi kwa mwezi?
Walikuwa wanatoa shilingi 40,000 kwa mwezi.
40 kwa mwezi.
Mwaka 2012.
Shilingi 40,000 kwa mwezi.
Ndio mheshimiwa.
TASAF yuko wapi? Mtu anayeshughulika na TASAF. Upo hapa TASAF eh?
Bado naendelea mheshimiwa.
Haina shida, mpe kwanza mic. Kwa sababu mimi najua wewe lengo lako ni kupata TASAF. Au unataka kunisimulia mambo mengi. Si ndio shida yako? Kwamba TASAF yako irudi. Sasa huyu bwana naye anatakiwa awe na maelezo yake, anisaidie. Kuna nini mpaka wewe uliondolewa tena kwenye TASAF?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru kwa swali la mzee wangu. TASAF ilianza kuandikisha watu wilaya ya Kinondoni mwaka 2014 na utekelezaji wake ulianza 2015 na sio 2012. Na kama mzee wangu alinufaika kwa miezi miwili tu, inawezekana kwa sababu zifuatazo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kuandikisha kaya na kunufaika kuna mazoezi ya uhakiki. Kwa maana hiyo alihakikiwa, na kwa kipindi hicho ilionekana kaya hii iliingia kimakosa baada ya kutoa taarifa za uongo, na ndio maana mwenyekiti alichukua hizo dokumenti. Na kama alitoka tangu mwaka 2015, tumefanya mazoezi ya uhakiki kila kipindi, na huyu mzee na kama namkumbuka alishawahi kuja ofisini kwangu. Taarifa zake kwenye kanzi data hazipo kwa sababu ni muda mrefu sana. Sisi tulilisi kutokea manispaa ya Kinondoni tukipokea kaya 2626. Kabla ya kuanza utekelezaji kama utaratibu ulivyo, tulianza na uhakiki na tumefanya uhakiki kwa awamu tatu na awamu nyingine inafuata. Kwa hiyo mzee, niseme tu kwamba kilichomuondoa yeye alikuwa hana sifa baada ya uhakiki uliofanywa na watu wa TASAF. Asante.
Simama hapo hapo, labda nataka kujibu.
Mheshimiwa, huyu anachoongea huyu ni uongo. Alikuja mkuu wa mkoa hapa. Baada ya kuja mkuu wa mkoa hapa uwanja huu na wananchi ndio hawa, nikaongea kuhusu masuala haya. Akamwita mtu wa TASAF wilaya Kinondoni. Akaja hapa akamwambia, vipi, kwa nini mmemwondoa huyu mzee? Akasema sijamuondoa mimi huyu, ila hawa wenye viti wa serikali ya mtaa wanakuja wanachukua karatasi kule kwangu, alafu wanaondoa watu ambao wenyewe wanawataka wenyewe, lakini sisi wizara ya TASAF hatujamuondoa huyu mzee. Basi baada ya kuongea hapo na mkurugenzi wa Ubungo alikuwepo hapa, kuna simu imetoka Ikulu mbele ya wananchi hapa. Baada ya kujieleza na watoto hivi naishi hivi na mambo yangu yako hivi, akasema ilitoka Ikulu, akamwambia huyo mzee alichoongea kinawezekana na asaidiwe watoto wasome. Mimi nikamwambia nipate nende kwa mkuu wa mkoa. Nikaenda mkoani pale ofisini kwenu. Baada ya kuenda pale nikakutana na katibu, nikamwambia nende wilaya ya Ubungo nimuone mkurugenzi. Nikamwona mkuu wa wilaya pale alikuwa ndugu yangu mmoja hapa alihamishwa pale. Nikaenda kwa mkurugenzi. Mkurugenzi anaelewa vitu vangu, nikaenda na vitu vangu vyote, karatasi zangu zote na wajukuu zangu nikaenda nao hawa hapa, na cheti cha marehemu hiki hapa cha kifo nacho mpaka leo, hata kitaka namueleza namletea mimi huyu, na yeye bado yuko hai, watoto wake wanafaidika. Mtoto wangu alikuwa kama huyu, alikuwa mdogo tu amefariki, yuko hai naye ataweza kafa, kila mtu na wakati wake. Basi wakaniambia, bwana, kutoka salamu zako nini ni shida zako ulizosema bwana mzee.
Sasa nini tukusaidie mtoto asome?
Labda sawa, nimesha kuelewa kwanza. Eti ni utaratibu gani ambao unaweza kufanyika huyu bwana mzee huyu? Maana hela zenyewe kiukweli sio nyingi, ni maisha tu. Maana 40,000 ukiangalia ni kuku kama wawili sijui kila mwezi, au sio? Eh? Ni kuku kama, unajua haya mambo ya TASAF, naomba niwaeleze wale wote mnaofaidika na TASAF. TASAF isikupe ulemavu. TASAF ilikuwa inatakiwa iishe mwaka jana kama sikosei. Kwa heshima Mheshimiwa Rais imeongezwa mwaka 2010 mpaka 2020 na almost miaka kama mitatu minne mitano mpaka mwaka 2027. Lakini wale watu ambao mnanufaika na TASAF, yani lazima ujenge mfumo mzuri wa namna ya kuishi nje na zile fedha za TASAF, yani tukuone unakuwa kwenye mfumo huo. Kwa sababu ukiangalia kwa hapa mjini 40,000 ni kama kuku jogoo mmoja na kitatea kidogo kidogo kimoja. Yaani ukifuga manake wewe kila mwezi unauza vingapi? Unauza vingapi jamani? Ugomvi wetu mkubwa ni shilingi 40,000. Mmenielewa mpaka hapo eh? Ugomvi wetu mkubwa ni shilingi elfu. Simsemi vibaya, natamani hiyo haki kama ipo aipate, lakini aiangalia kwamba hata yeye angeliweza kufanya mfumo wake fulani akaipata kila mwezi 40,000.
Kwa upande mfuko wa TASAF una taratibu zake, na kaya ya mzee wangu hapa iko nje ya mfuko kwa zaidi ya miaka 8. Kwa hiyo na katika kipindi hicho yamefanyika mazoezi mengi ya uhakiki.
Kwa hiyo haitawezekana.
Kwa hiyo sitaki kumwahidi kwamba inawezekana, ila nitakachokifanya nitawasiliana na TASAF makao makuu kuwaomba, kwa sababu wamenitumia email kwamba
Mkimuomba aingie huyu mzee wanaweza kukubali.
no, inamaanisha kwamba kwa sababu alikuwepo kwenye mfuko na wametuma email kwamba wale ambao hawajahakikiwa nitume orodha, waandae utaratibu wa kuja kuwahakiki tena.
Ndio.
Sasa nitatuma email kuwaomba, nina mnufaika alikuwa miaka hiyo na alikuwa suspended kwa sababu mbalimbali. Je, kuna uwezekano wa yeye jina lake kurudishwa kipindi cha uhakiki? Kama inawezekana atahakikiwa, na akihakikiwa atapokea stahiki yake.
Sawa. Basi chukua mawasiliano yake.
Lakini asante.